Sana mtazamaji wangu na msikilizaji, leo tafsiri ni ya mahusiano. Tafsiri ya kwanza, courtship, chumbiana. Unaweza sema kuchumbiana pia ni sawa. Chumbiana, chumbiana. Acha nitengeze kalamu iandike vizuri ili watu waweze kuona. Chumbiana. Fornication. Na mtu asinirushie mawe, nafundisha tu ulimwengu, kazi ya Mungu. Fornication, uzinzi au ukware. Uzinzi au ukware. Mistress, tafadhali ni mafundisho tunatoa. Mistress, kimada. Cheating, cheating, kuchepuka. Mara nyingi pia huyu huwa anaitwa mchepuko kwa sababu huyu ambaye anachepuka na anamchepukia huyu, kwa hivyo inakuwa ni nipe nikupe. Kwa hivyo cheating yenyewe si kudanganya kama kawaida, ni kwa sababu ni mahusiano, ni kuchepuka. Betrayal, ukishachepuka sasa unaambiwa umeleta betrayal, usaliti, umesaliti ndoa. Divorce, sasa mambo yakichemkia hapa, hii inaweza tuwaombei mtu afike hapa, lakini mambo kama hayo hufanyika. Divorce ni talaka. Caught in the act, Yesu wangu. Caught in the act, kufumaniwa. Separation, mbaya sana, kutengana. Hadi kufikia pale sina la ziada. Watu wapendane, kwa sababu hivyo ndivyo misahafu au Biblia inasema. Mimi ni mafundisho tunatoa. Tafadhali kama una yako tuongezee pale kwenye sehemu ya maoni ili tuweze kujua. Labda nimetaja tu baadhi yazo, lakini kuna mengine zaidi. Hadi kufikia pale, nawapenda sana. Follow, like, share, vitu kama hivyo. Hata YouTube yangu iko pale juu, link unaweza kunifuatilia pia. Siku zote nyinyi ni wa nguvu. Shabash.